JCM jana mliona venye kulienda. Mimi sijawahi ona event kama hiyo. I think Gen Z wakiamua wameamua, but mi niko hapa kuongelelea one thing, na hiyo kitu ni nani alizima stima na akajam mitambo ya network, eh? Wenye walikuwa huko mliona simu zilifika mahali zikakataa kufanya, hakuna net, hakuna anything. Wenye wana live stream ikapotea, hakukuwa na kitu, ikaisha kabisa. So sijui ni nini hiyo mbaya ilikuwa inafanyika apart from raising funds and watu wa Gen Z kukaa pamoja, inatuma hadi mitambo inazimwa. So wenye walikuwa huko, you saw how the event was. Tulianza na MC Chris. Ah, yeah, that dude. MC Chris alifanya mambo bad. Ilikuwa fiti, ilikuwa poa manze hiyo, as in from the beginning to the end hiyo show ilikuwa iko fiti. The DJ of the day alikuwa fiti sana. Watu walikuwa in order, watu hakukuwa na vurugu, hakukuwa na vita, hakukuwa na anything, hakuna mtu aliporwa, hakuna msee sijui alifanyiwa nini, mambo ilikuwa tu fiti sana sana sana. So my biggest question is, mbona ukuje uzimia watu mitambo network, eh? Uzimie wasee network alafu munazima hadi stima. I know some of you munauliza stima ilizimikia wapi, maybe wengine wenu hawakuona, but mimi niko na evidence na niko na everything. Wacha niwaingize pale. Haya, tuanze na wapi? Tuanze hapa hivi. MC Chris anafanya mambo yake. Cheki cheki, event inaendelea tu fiti sana sana sana, iko poa nini nini, unaona? Then all of a sudden kukakuwa na flickers kidogo ya lights hapo, ilizima kidogo, ndio hiyo, as you can see. So mahali stima ilizima kabisa. You see the moment hii song ya Daima Mkenya ya Eric Wainaina, hiyo song time ilicheza ikiwa samu ya karibu kuisha, ndio sasa maneno ilifanyika sasa kabisa. And as you can see, MC Chris ana perform kwa giza, ndiye huyu. Unaona kama mchezo, unajua wengi wenu vitu zingine ziliwapita, eh? MC Chris ako kwa giza, ndio huyo, unaona? Unaona? Na at this time tunaongea, mitambo ilikuwa imezimwa, hakukuwa na network, hakukuwa na anything, hata pesa haugetuma. Imagine, na mnaenda kuchangia Baba Kaluma and pesa ilikuwa inahitajika. Sometimes mi na fail ku understand kwa nini, what is it about this young generation yenye inatuma hadi wanazimiwa mitambo, eh? Hakuna mtu anapigana, hakuna kitu ilikuwa inaendelea, but you end up finding out, munafuatwa, munazimiwa mitambo, munazimiwa stima just because you are together. And I told you the other day, eh? Do you know what is power? Power ni wakati mko pamoja hivi. And the moment you guys are coming together, you are getting power. Na ndio unaona hizi vitu zina happen. So I didn't see the point ya kuzima stima. Hakukuwa na point. Unazima stima ya nini? What for? Anyway, the event was good. Now, first of all, let me commend this dude, Embarambamba. Ah, Embarambamba, thank you so much for coming. Thank you, thank you so much. Embarambamba, wewe, people might take this guy for granted. Wakisema anaruka nyimbo zake, anaruka kwa matope, sijui anafanya nini. But Embarambamba ni mtu anakaanga na watu. What ni musician mgani mwingine uliona huko? Embarambamba, thank you, thank you so much. Huyu jamaa alifanya kazi mzuri, alientertain wasee. Embarambamba, wewe hatutawahi kuacha pia. Samidoh, asante sana. Thank you for coming. Wenye walikam wote, dada Sara, santi, lakini wengi wenu mliona hawakuwa, maybe wanaogopa wasiende, maybe we, wacha nisiongee mambo mingi. Kuna ile inatuma wasikuje.
Na mbona hamkukuja kusupport maGen Z? If at all mnajua nyinyi musicians, mko kwa hii age bracket hii ya watu wadogo, nyinyi si wazee, and you can't even come to support Gen Z wakati wanajaribu to make a statement, wakizimiwa mitambo, nyinyi mmekaa nyumbani hivi mnaogopa. Wacha nisiongee. Anyway, the event was a success. Ilikuwa fiti na mambo ikaenda fiti. But our bishop alikuja akaongea about hiyo kitu na akauliza, akaambia Safaricom wawarudishie mitambo. So nani alizima mitambo? Sikiza.
To our network provider Safaricom. Watu walio JCM ni watu wana adabu na ni watu wana mwelekeo. Tafadhali, kwa sababu tunataka saa hii, we want to raise money for this family. Turejeshewe network so that we raise money for this family. Now listen. Sisi tuko na amani ya kutosha, si ni kweli? Haya, tafadhali hiyo pikipiki.
Well, mi sina mengi ya kusema, but jana ndio niliona hiyo kitu live, how things happen. That was so so bad. Whoever was responsible. Na kusema ati Kenya Power walikuwa wanafanya renovation na sijui maintenance whatever, na power yenye inaenda kwa booster wakizima pale inazima pale. It doesn't happen that way. Ni time gani tushaikuwa na blackout? Tuko na blackout lakini tunatumia simu zetu. Kwani bypass jana ndio sasa ilikuwa hizo booster zinakuwaga na generator yake. Haiwezi enda off na ni automatic. So kutuambia ati Kenya Power walikuwa wanafanya maintenance, that is not okay. Ati walikuwa wanafanya maintenance ndio maana booster ilizima network ikapotea at that same area. Hata Kenya Power mkate stima saa hii Kenya mzima, tutakuwa tunatumia simu zetu. Our phones will be functioning as normal because those boosters, those cellular boosters ziko na generators na hazijawahi zima. Wewe kama kwenu kushaipotea stima area yote alafu mkapoteza hadi network ya simu, niambie, hakuna kitu kaa hiyo. Anyway, that was bad. My name is Charles Thuiya. Peace, keep subscribing. Tuonane.
Nataka kila mtu, nataka kila mtu mikono to the right. Wapi nduru ya Waluhya? Halafu tuko na Wakamba. Halo, halo, angalia mtu mwambie hey! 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 Wakamba muko? Wakamba muko?